Haya, kwa sasa tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Maureen ambaye anasema yeye alikosana na bwanake na huyu bwana alimwacha akiwa na mimba, eh?
Maureen.
Na hadi wa leo huyo jamaa ajui huyu mwanadada alienda wapi na huyu mtoto alizaliwa ama kuzaliwa, hana habari. Sasa mwanadada sijui anataka kurudi ama anataka jamaa ashughulikie mtoto. Si Hello Maureen, habari gani?
Hello. Nzuri sana.
Nasikia kuku wako ndio naamka saa 2 saa 3 ndio naamka. Eh? Wamechelewa kiasi eh? Sikia huyo mwingine, sikia hiyo. Haya Maureen.
Yes.
Ulikosana na mzee lini? Umesema 2019.
2019.
Na nini nilitokea pale nyumbani?
Ilikuwa hivi, tulikuwa tunakaa town, lakini nyumbani hatukukuwa tumejenga na tulikuwa na wanyama ng'ombe.
Kwa ufupi tu.
Sasa nilikuwa natoka town nikienda nyumbani kuchunga ng'ombe. Nikishachunga ng'ombe jioni nakamua, nikishakamua tulikuwa na madhe pale. Sasa tukishakamua tunagawana maziwa katikati. Sasa nikishamaliza nafunga ng'ombe na kurudi town. Nikisharudi town, kirudi asubuhi tena kukamua, ng'ombe imekamuliwa. Sasa tukaanza kujiuliza shida ni nini, ukienda asubuhi kukamua hakuna maziwa. Sasa mzee wangu akaenda huko usiku. Kufika huko usiku saa 6 akapata mamake anakamua ng'ombe.
Aya.
Salala.
Anakamua ng'ombe saa 6. Sasa akamuuliza,
Endelea, Ghost, tulia. Endelea.
anakamua ng'ombe saa 6 ya usiku. Akamuuliza shida ni nini? Kila siku nakuja ng'ombe imekamuliwa, kila siku nikirudi ng'ombe imekamuliwa. Aya, sasa mi nikaenda huko asubuhi. Kufika asubuhi, kuna msichana sister ya mume wangu.
Okay, Maureen, hakuna muda kueleza story yote. Wewe tuambie tu baadaye nini lilikutokea. Ushatueleza vile huyu mama
Baadaye ule mama akanitukana, nikaamua nikakasirika, nikaondoka,
kuondoka. Kwa hivyo tangu 2019 hujarejea, hujarudi pale kwa ile boma eh?
sijarudi.
Okay, na pia unasema ulienda ukiwa mjamzito na ulishajifungua. Na huyu kijana ajui hata ulijifungua.
Nilimueleza wakati nilijifungua,
Okay, kwa hivyo anajua kwamba ulishajifungua eh? Okay, na mmekuwa mkiongea, umeshamwambia kwamba unataka kurudi?
Nilimuelezea juzi.
Akasema nini?
Sasa tangu jana nikipiga simu ashiki.
Okay, lakini wewe unataka kurudi. Unataka kurudi kwa hiyo boma uendelee na maisha na huyu ndugu. Okay, na tangu 2019 umekuwa ukifuatilia kama labda ashaoa mke mwingine?
Sijawahi fuatilia hapo.
Kwa hivyo huna habari, labda huenda labda ashaoa.
Sina habari.
Okay, kwa hivyo unataka kujaribu tuone kama anaweza kukubali urudi eh? Haya, shikilia hapo basi, tunampigia baada ya dakika 1, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Haya, kwa sasa ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anaitwa bwana nani?
Amos.
Amos eh? Kwa hivyo tumpigie Amos
Please enter your complete PIN number.
ili waweze kupatana na Bi Maureen. Amos sasa hivi anasema yuko maeneo ya Nyahururu, yuko kikazi kule.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa hii namba inakuwa na available namna gani? Na nimeiweka vile imeandikwa hapa 07.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, wacha nijaribu kuipiga tena. Sijui kwa nini nasema unavailable, uende kawa labda nimekosea mahali. 07 2. By the way, Ghost umesha register namba yako?
Nimesha register.
Oh, kwa hivyo wewe ufungiwi.
Si wanasikia wanafunga leo.
Tarehe 15.
Please enter your complete PIN number.
Okay, haya, wacha nimpigie Amos. Nafikiri kwamba nilikuwa nimeandika hiyo namba yake vibaya, lakini sasa iko sawa ili aweze kuelewana na huyu Maureen.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hello, Amos.
Yes.
Habari ya leo?
Salama.
Najua nashangaa nani anakupigia simu, si ndio?
Eh.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Na ni kwa sababu kuna mwanadada ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anasema mlikosana na angependa kukuomba msamaha. Anaitwa Maureen Halima, unamjua?
Eh.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo
Eh.
akituambia angependa kuomba msamaha.
Eh.
Yuko hapa kwa line. Maureen, ongea na Amos.
Yes. Amos.
Yes.
Amo.
Eh, nakusikia.
Mambo.
Sawa.
Nilikuwa nataka tu kukuomba msamaha mahali nilikukosea. Kwa naomba tu unisamehe.
Baada ya kusamehewa.
Baada ya kusamea tuone kama tunarudiana.
Hiyo labda unipe muda.
Eh?
Hiyo labda unipe muda.
Ati?
Time, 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 unipe time.
Nikupe time.
Ati nini hiyo?
Ati nikupe time?
Si ndio?
Mpaka lini? Hadi lini?
Si ndio nimekuambia time, kwani muda ni si ndio unipe muda nifikiria.
Bwana Amos,
Eh?
unasema akupatie time.
Eh.
Na hiyo time pia hawezi kutupatia ni muda gani?
Hapana.
Lakini sasa utamweka kwa hali hata ajui afanye namna gani, sintomfahamu. Ama tayari uko na mke mwingine?
Mimi sio mke mmoja, hata anajua.
Oh, wewe si wa mke mmoja, kwa hivyo uko na mke, uko na wake wengine, eh? Uko na wangapi?
Wawili.
Tayari uko na wawili. Kwa hivyo huyu akiingia anaweza kuwa watatu.
Alikuwa watatu, lakini sasa ni hiyo sasa kajua kualiko.
Ali?
Akajua kualiko.
Akajua kualiko.
Na amewakuta.
O, yani alikuja anataka kudominate, tuseme hivyo. Ilhali alipata hao wengine wawili. Kwa sababu yeye anasema sijui alibishana na mama mkwe baada ya wewe kugundua kwamba mama yako alikuwa anakamua ng'ombe usiku.
Aha. Si ndio sasa akajua zaidi.
Aka?
Hujanielewa?
Sijakuelewa. Na unaongea kwa sauti ya chini Bwana Amos, eh? Uko mahali huwezi ongea?
Kwa saa hii kiasi.
Kwa hivyo wewe unasema Maureen yeye angoje ngoje mpaka wakati utaamua. Na hujui ni muda gani?
Najua shida ni nakosana hiyo mama mkwe hiyo. Alafu baada aliona tumekosana na mama. Naye sasa juu sina mahali pa pengine naweza ongea naye sasa, naye akajifanya ndio akaenda.
Okay. Lakini si sasa si labda na regret anataka kurudi.
Sasa najua anaweza kuwa anasema tu hivyo.
Kwa hivyo akupigie simu baadaye ama angoje ngoje wewe umpigie simu?
Najua sasa anajua kuna mwingine, lakini tukiongezea si hatuongeagi. Lakini ukimwambia simu usiku saa hiyo wacha tuongee mchana, sasa hataki kujua.
Kwa hivyo wewe unaona suluhu ni nini? Kwa sababu ametulilia, tumsaidie aweze kurudi kwako.
Najua sio mara yake ya kwanza kwenda.
Eti?
Sio mara yake ya kwanza kwenda.
Sasa tufanye namna gani?
Ndio hiyo sasa nilimpea hata mimi muda kwanza asunguke kidogo, ajue venye dunia huwa inaenda.
Ameshaona vile dunia inaenda na ndio maana amekuja hapa PATANISHO. Ukiona mtu amekuja hapa PATANISHO, ameshaona dunia ndugu yangu.
Hata mahali alikuwa ameniambia hako juzi, sijui ni Moro na kwa nyumbani sio Moro. Unanidanganya huko nyumbani, lakini ulikuwa umeongea na mimi jana, unaanza kusema huko Moro.
Okay, haya, Maureen uko pande gani?
Nilikuwa Molo juzi, nimerudi Bungoma.
Ulikuwa umeenda kufanya nini Molo?
Nilikuwa job.
Job gani?
Nilikuwa tu kwa nini, kwa nyumba.
Haya, mimi nataka kumaliza hii kesi kwa sababu time imeenda. Naona pale tunakaribia karibia saa 3. Kwa hivyo ningependa tumalize. Kwa hivyo Bwana Amos, wewe umesema huyu mwanadada angoje ngoje ufikirie.
Juu si ati hata ningekataa arudi wakati alikuwa anasema, wakati alisema huko nyumbani. Lakini sasa unanidanganya huko Bungoma nyumbani na
Lakini Amos, nikikusikia wewe una sound ni kama mtu ambaye anaringaringa ndugu yangu. Hutaki huyu mwanamke arudi?
si ati hawezi rudi.
Ama ni maringo tu kidogo tu kwa sababu yeye aliondoka mwenyewe.
Sasa hiyo mtu kukudanganya ako kwa nyumbani, ukimwambia patia mama simu, mtu hayuko nyumbani. Sasa hiyo unaona hajamaliza uongo.
Oh, kwa hivyo ungetaka amalize uongo kwanza eh?
Akimaliza uongo hapo
Aya, Maureen unasikia?
Nasikia.
Anasema umalize uongo kwanza kwa sababu ulimwambia uko sijui nyumbani, akakwambia hebu patia mama simu nisikie.
Yeye hajawahi niambia hivyo.
Lakini si ndiye anasema sasa hivi. Unajua mmenikumbusha siku moja nilidanganya jamaa ati niko kwa jam.
Hajawahi.
Akaniambia hebu piga honi.
hiyo acha kucheka.
Ghost nyamaza. Nilidanganya jamaa ati niko kwa jam, niko karibu kufika. Akaniambia hebu piga honi. Nikashindwa sasa honi nitapiga wapi bwana? Na nilikuwa nimekaa mahali tu. Hii kudanganyana ikwangi mzuri. Kwa hivyo Maureen, Amos anasema uache kudanganya. Na ukiacha kudanganya yeye atakukubali urudi. Kwa hivyo Maureen, hebu patia Amos hakikisho kwamba hautadanganya tena. Mwambie tu.
Naomba tu msamaha juu nilikudanganya. Sitawahi rudia tena kukudanganya.
Basi anipe muda kidogo.
Okay, kwa hivyo Amos umekubali msamaha eh?
Msamaha nakubali, lakini sasa unajua anaweza sema na haja nini.
Lakini umesema umekubali msamaha lakini akupatie muda na utaweza kumchunguza kama ni kweli amebadilika eh? Haya, ni sawa basi. Haya Maureen, hebu ambia Bwana Amos maneno ya mwisho matamu tukimalizia PATANISHO.
Amo, mimi nakupenda. Hakuna mwanaume mwingine kama wewe. Mimi nakupenda tu sana. Nakupenda kama nyama choma. Hakuna mwanaume mwingine mwenye mimi nitatafuta tena kama wewe. Ni wewe tu.
Nimesikia.
Okay, unapendwa kama nyama choma ama nyamchom. Kwanza ya mbuzi ile eh? Huwa tamu sana. Haya Bwana Amos, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Maureen?
Bado ni yangu tu.
Okay, hauna maneno ya kusema.
Nimesema bado yeye ni wangu tu.
Oh, bado yeye ni wako. So mwambie maneno matamu Bwana Amos jamani. Mbona ukuwe na mgumu hivi na mwanadada nakupenda? Eh? Fungua tu roho ndugu yangu bana.
Hata anajua siongeagi sana.
Wewe si mtu wa maneno mengi eh? Lakini unampenda.
Labda nikuulize tu Bwana Amos, unampenda kama nini?
Sasa mimi najua siwezi mwambia kama nyama choma mimi. Mimi sikulangi nyama.
Kama huwezi mwambia unampenda kama nyama choma, si labda uongeze mukimo ili iwe choma na mukimo.
Sasa hiyo mukimo. Najua mimi ni mrasta, sasa sikulangi nyama.
Oh, we ni mrasta ukuli nyama.
Eh.
Okay. Kwa hivyo labda unaweza mwambia unampenda kama nini? Kama kitu ya mrasta. Hiyo ni nini hiyo?
Vegetarian.
Vegetarian. Kama mboga.
Yes.
Yeah.
Anyway, ni sawa ndugu yangu eh? Nashukuru sana kwanza kwamba umeweza kutuliza roho yako, na mimi nawatakia kila laheri. Naomba Maureen muendelee kuzungumza, na ikiwa mtakubaliana basi muendelee na maisha kama bibi na bwana, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo asante sana Maureen na asante sana Bwana Amos kwa kuongea na Radio Jambo.
Sasa.
Okay.
Sawa.
Haya, asante sana. Unajua nilikuwa naogopa Bwana Amos anasema anakupenda kama ndukulu. Unajua hii ndukulu. Nilisikia hii kitu, kuna kitu inaitwa ndukulu.